JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Wanangu, hii ni JPS TV online, kwa pamoja tukupashe. Mimi ndo nitaga DF Shakira, au sio? Mwana wa faida, piska la kijiji. Yeah. Hapo kwenye pitapita zetu za asubuhi tumekutana na bi mkubwa wetu wa Kempo, mke wa Nyago Meni, au sio? Wengi inawezekana mfahamu, lakini najua wengi mnamfahamu sana. Tutamjua, tunakuja zetu story moja mbili tatu, tutajiuza baadhi ya mambo ambayo yanaendelea Kempo. Okay, mwanangu usisahau kufuatilia kipindi hichi mpaka mwisho. Mambo mrembo vipi?
Poa. Safi.
Unaonaje nikikuita mrembo? Au jinsi tofauti vipi?
Kawaida tu.
Kaida kivipi mai?
Kawaida tu.
Hapo mbona unaringa sana mwanangu?
Hey. Eti mbona nalinga? Silingi wala nini? Mbona kawaida tu.
Au kwa sababu wewe bi mkubwa ma Slay Queen wote hapa Kempo.
Hamna kawaida.
Kaida kivipi sasa?
Kawaida.
Vipi unajisikiaje kwa bi mkubwa wa Slay Queen hapa Kempo ambao unahitaji wawe wake Nyago Meni, na ikuzingatia tena wewe ni bi mkubwa wa wanawake watatu nyuma, unajisikiaje?
Ni swala la kumshukuru Mungu. Sina cha kujivunia ila namshukuru Mungu tu kuwa bi mkubwa.
Kwa bi mkubwa. Kwa ungekuwa mke wa pili ndio ungekuwa noma.
Hamna, kila mtu na malengo yake au kila mtu na nafasi yake anayotamani kuwa kwenye ndoa. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kuwa kwenye nafasi ya kwanza. Yeah.
Kwa hiyo ulivyoleteaga mke wa pili, wa tatu, wa nne, hujajisikia vibaya?
Kujisikia vibaya, lazima nijisikie vibaya kwa sababu ilikuwa ni tukio la mara ya kwanza kwangu. Yaani ni tukio ambalo nilikuwa sijawahi kupitia na nilikuwa sitarajii. So lazima nijisikie vibaya.
Hivyo kwa mfano anataka mwingine wa nne, wa tano. Kama bi mkubwa utachukua maamuzi gani hapo?
Mimi sina uamuzi wowote, yani mimi nipo tu na nitaendelea kuwepo. Yaani ambaye aliwahi kunistua ni mke wa pili. Lakini aje watatu, wa nne, wa tano na kuendelea. Mimi sijali yani. Waje tu nawakaribisha.
Kwa hiyo mke wa pili ndo Shani ndo aliyekustuaga roho kasema hapa. Hapa nimefikisha kabisa.
Huyo kidogo ndo alinistua kabisa. Lakini wengine
Alivyoletwa, baada ya kuletwa wewe ulichukuaga uamuzi gani huyo mke wa pili alivyoletwa?
Kipindi kile nilikuwa na maamuzi kabisa, yani nilikuwa nishaamua nini nirudi nyumbani. Lakini ushauri wa marafiki, ndugu, jamaa, ikabidi tu nibaki. Na ndo mpaka leo nipo.
Kwa hiyo ulibaki kwa ushauri wa marafiki na ndugu.
Yeah.
Lakini kivyako wewe usingebaki.
Hamna, si ndo kama hivyo. Yaani hata kama wamenishawishi lakini mimi mwenyewe nilibaki tu kwa sababu bado nilikuwa nampenda mume wangu.
Okay, sio mbaya. Alafu mwanangu, kwenye sherehe ambayo imepita hapo nyuma ya David Kizo, sijui kama mnamfahamu, ulikuwepo?
Sherehe gani?
Ya msanii fulani wa pale Bede kama David Kizo, sijui anamuita nani vile.
Na sikukuwepo.
Kizo Boy, anaitwa Kizo Boy, yani sema jina ndugu yangu. Wasanii wengine majina yako gani yanakaa kichwani.
Sikukuwepo.
Kwa nini hukuwepo?
Hamna tu sikuwepo, yani sikualikwa.
Huko aliko. Mbona tulimuona Meo na mke wa tuseme wa ndo Dogo Zuya walikuwa pamoja.
Walikuwa pamoja, ile ni kundi. Yaani tuseme akisema Kirui mnahitajika sehemu, yani mimi siwezi nikaenda. Kwa sababu ile ni kundi na mimi ni mke. Unaona? Kwa hiyo akiita Kirui, yani popote mtamuona Zuu yupo, Bobo yupo, Janja yupo na wengine wapo. Lakini akisema familia mimi nitaenda.
Mbona anaenda kama kapo vile, kama kapo yake?
Hamna, ikuwa kapo. Sema nyewe tu mnaelewa vibaya.
Mbona sana ajitaga ni mke wa Nyago Meni, unasemaje hapo?
Sijui nisemeje lakini mimi simjui.
Umjui wewe kama mke
Simjui. Yaani mimi najua tupo wawili tu. Huyo mimi na Shani.
na ina nani?
Yaani Shani ndo mwanamke ambaye nagawana naye zamu mimi na ndo namjua anayejulikana na familia. Kwa hiyo hao wengine wasiwape tabu sana. Waache endelee kutumika tu.
Kwa hiyo nimetumikaje wadada wa kazi?
Sijui kama ni wadada kazi au kivyovyote vile. Lakini mimi simjui kama ni mke wa 4, kama ni wa 5, kama ni wa 6, sijui.
Na wakati walifunga ndoa ikaonekana kama vile walifunga ndoa na aliko akatoa
Chini ya mambo ya mtandaoni, yani ile ilikuwa ni kiki tu.
kiki.
Yes.
Mimi mwenyewe nilishangaa inakuwaje mke afu anakuwa anaishi kwa afu mume anakuwa anaishi huku.
Hapo sasa, kwa hiyo Nyago ameolewa au?
Nyago ameolewa.
Hamna, ile ilikuwa ni kiki tu bwana.
Ila kwenye mambo mengi unasikiaga ndugu zangu nakwambia mimi Nyago ndo mume wangu sijui nini, na hapo umesema kwamba haumtambui. Sasa tufafanulie kidogo.
Yaani kwa hapo anavyosema yeye ndo mke. Yaani mimi nakwambia mimi simjui. Mke ni yule ambao unagawa naye zamu. Yaani kama yeye ni mchepuko, kama ni mfanyakazi, kama ni nani, anajua yeye mwenyewe. Lakini kuhusu mke, hajawa mke. Yaani bado sana. Yaani hajawa mke yani. Unaona?
Anakosa nini?
Sijui anakosa nini, lakini hajaingizwa ndani na hajatambulishwa kwenye familia kama mke. Yule nagawa naye zamu mimi yule ndo mke mwenza.
Na ndo Shani.
Kwa hiyo ndo mke mwenzangu mimi, lakini yeye ambaye yupo nyumbani kwao simfahamu.
Okay, unajua hapa kambini kuna msemo ambao wanasema kwamba eti yule hana lolote bi mkubwa, na ndio maana tunamchukulia mume ovyo kwa sababu hajui kumtunza mume wako. Hiyo kauli wewe unaichukuliaje kama mke wa Nyagomeni, tena mke wa kwanza ambao walianzisha maisha pamoja?
Hizo kauli zipo. Wacha ongee. Wasingekuwa namtamani kama sijui kumtunza. Kwa hiyo anatunzwa ndio maana wanamtamani.
Kwa hiyo ndo nagharamia kila kitu na ndio maana amekuwa mpaka Nyagomeni kabisa.
Hamna, mimi sigharamii kwa chochote, ila tu matunzo, kumpangia maji ya kuoga, nini, kumkulisha. Kwa hiyo sio kwamba eti mpaka mimi nitoe hela. Kwa hiyo hao ambao wanamchukua nampa hela.
Hamna, kuna ambao unakuta wewe kwa mfano wanakujaga wananiambia yule pale ni wa kutusaidia majukumu, kumlea mume, lakini wanaokula matunda ni sisi.
Mbona tunafanyia mengi hatusemi? Sio lazima tu tuyatangaze mtandaoni. Kwa hiyo achana na mambo ya mtandaoni, nafanyia mengi hapa kwangu kwenyewe unaponaje?
Kinyamwezi kabisa.
Wanavyo hivi vitu ambavyo mimi ninavyo.
No, kabisa. Naona Nyagomeni anafanya mambo.
So achana na mambo ya mtandaoni.
Okay. Ile ambayo nakwambia ni real, sio kwamba ni ya mtandaoni. Kuna ambao wanasema hivyo kabisa. Sisi ndo wake, yule anatusaidia majukumu tu ya nyumbani.
Waendelee kuongea, lakini mwenzao ndo natamba. Mme nani anatamba naye.
Hivi unawaambiaje Maslay Queen wa hapa camp wanajiita warembo, sukari eh? Kwa mume wako unawaambiaje?
Waendelee kutumika tu. Lakini mwisho wa siku anarudi kwangu. Yeah.
Vipi kitokea kwa mfano mmeachana?
Hatuwezi kuachana.
Kwa sababu
Sio ni cha ajabu mpaka ambacho kitanifanya mimi niachane, labda kifo.
kwa hiyo mtaachana mpaka kifo.
Yaani labda kifo, yaani wao wajishebedue, wajishaue. Yaani waposti kila wanachofanya, lakini mimi kuachana naye, mimi king'ang'a.
Kikanga. Vipi katokea mimi ndio nimemchukua utafanyeje?
Yaani hata umchukue, yaani hana uwezo wa kutoka hapa kwangu aende kwako ame mazima. Lazima tu atarudi.
Oh.
Yeah.
Kwa nini hauimbagi na wakati ni mke wa msanii mkubwa?
Sio kipaji changu kuimba.
Kwa nini na wakati wanasema mke na mume lazima wa tabia mfanano? Wewe kwa nini usijue?
Amna, mimi sio kipaji changu. Sio lazima eti yawe mwimbaji na mimi niwe mwimbaji. Yaani anaweza kuwa mwimbaji mimi nikafanya shughuli zingine.
Vipi unafanya shughuli gani bi mkubwa?
Mimi nipo kama wanavyosema, mimi mama wa nyumbani tu. Na kazi ya kumlea yeye na watoto wangu.
Sasa kwa mume ukaona kazi lingine ambayo inakuingizia kipato.
Hamna.
Kwa nini hujaamua kufanya hivyo na wakati mke wa star mkubwa?
Yaani yeye mwenyewe ndo ameniruhusu nikae hivi.
Oh.
Yeah.
Kwa hajataka uwe na shughuli yoyote, alihofia nini labda?
Sijui amehofia nini, lakini anajua anajiweza na anaweza kutimiza majukumu yangu. So haina haja ya kufanya kazi.
Wewe ni mama nyumbani, uruhusi kufanya kazi. Ila ukiangalia mastaa wengi Tanzania wapi, unakutaga ni wake wa star. Nana mtoto analia jameni.
Utamnyonyesha? Okay, sio mbaya, nimeshukuru sana kupiga story na wewe na kuwajuza wale ambao wanatoka na mume wako wazidi kutumika sana, ila wewe uko pale pale. Na cha kumalizia, unaweza kumwambiaje mashabiki zako ambao wanamshabikia mume wako na wewe na kapo yako?
Mimi cha kuambia tu waendelee kumsupport yani. Yeah. Sina cha zaidi ya hicho.
Okay, bi mkubwa, neno moja basi kwa TV yetu pendwa.
Labda cha kuambia tu wasikose kufuatilia JPS TV, wasikose kulike, kushare na kusubscribe channel yenu. Yeah, ndio hivyo.
Ndio hivyo. Na wale ambao wanakushabikia wewe.
Mashabiki zangu wasikose kunifuatilia na kunisupport. Hivyo tu.
Okay, wanangu, mmesikia hapa. Mimi ndo nataka DAP. Asante sana kufuata kipindi hichi mpaka mwisho. Mimi ndo nataka DAP Shakira, au sio? Peace la kijiji. Mwana wa faida. Usisahau kusubscribe na kulike na kushare comment.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwapamoja tukupashe.